Hello, mambo vipi? Karibu tupike maini rosti. Kwenye sufuria utatia mafuta kiasi, kisha tunaenda kuweka maini ambayo tuliloweka na limao. Baada hapo utatia chumvi kwa ajili ya ladha. Kisha tunakaanga maini haya kwa mafuta hadi pale yatakapokuwa kama hapo kwamba yameisha maji kabisa. Tunaenda kutia kitunguu saumu pamoja na tangawizi, kitunguu maji, paprika nusu kijiko, garam masala nusu kijiko cha chakula. Kisha tunaendelea kukaanga maini haya kwa kutumia mafuta hadi pale viungo vitakapokuwa vimekolea kwenye maini. Kisha utatia nyanya na kuchanganya vizuri, na baada hapo utafunika ili nyanya yako iive. Baada ya kuwa nyanya imeiva, tunaenda kuongeza maji kiasi kwa ajili ya kulainisha maini haya yaive vizuri hadi ndani. Kisha utafunika. Hadi hapa, kama umependa video hii, naomba ulike na kubonyeza subscribe, pia usisahau kucomment na kushare. Tutaweka carrot, hoho pamoja na tomato paste kijiko kimoja chakula. Kisha tunaenda kufunika ili hayo maji yapungue, tupate rosti nzuri kama hiyo. Na hapo tunaenda kutia tui la nazi. Unaweza kutumia nazi ya kukuna pia. Utakoroga tui lako la nazi pamoja na maini na mboga yako kwa ndani kama dakika 3 hadi 5, na mboga yako itakuwa tayari. Kama hapo ni nzuri na ni tamu sana. Tuambie kwenye komenti utakula mboga hii na chakula gani. Stay tuned.